Hiyo ni maji yako.
Mama Jango, sawa, thanks.
You can use it. Good afternoon. Welcome. This is KiberaNewsNetwork, your number one Kibera News channel. The program is SISIMTAANI. SISIMTAANI is where we tell our own stories in our own perspective, stories by us, with us, and for us. Ladies and gentlemen, we are coming to you live on YouTube from Uweza Foundation. Uweza is located along Karanja Road, slightly opposite Old Kibera Primary. And today in the house, we have none other than, let's put our hands together for Nesto. Karibu sana, bro.
Asante sana baba.
Yeah, how have you been?
Josh, nashukuru. I'm good, bro.
Yeah.
Everything is okay and I thank God and we can move forward.
Yes. Yeah, thanks for making it to the show.
Yeah. Okay.
Najua saizi watu wako busy, wana campaign juu chini, juu chini.
Yeah, juu chini, juu chini. Tukijaribu kubembeleza bembeleza wananchi watupatie kura, tuone tutafika barabara gani.
Si ndio? Yeah. So tell us about you. Your name is Abzed Mohammed.
Yeah, my name is Abzed Mohammed.
Yeah.
Actually, I was born and raised in Kibra.
Yes.
I'm from a village called Kambi Aluru.
Kambi Muru.
Kambi Aluru.
Kambi Aluru.
Kichinjio, barabara ya Kichinjio.
Kuna Kambi Aluru hapa Kibera? I know Kambi Muru, but
Yeah, we have Kambi. Yeah, we have Kambi Muru, we have Kambi Aluru, we have Kambi Kuku.
Ala, at Kambi Aluru, they cook aluru or what?
Yeah. No. Actually, I know that Aluru because I've stayed in Kisumu for long. Actually, I was raised in Kisumu and I schooled there.
Yeah. Yeah, because when you say Kambi Kuku, Kambi Aluru.
Yeah, there is that sweet bird. It is so expensive and it is a small one and it is so sweet.
Yeah. And it's called Aluru.
It is called Aluru.
Yeah.
And it always likes a grass which is so tall. It always hides itself inside the grass.
Yes. Yeah, you know it. So this one is Kambi Aluru.
Yeah, this is Kambi.
Do you know why it was named Aluru, or you found it like that?
Yeah, it is just, that name came from a clan, a Nubian clan called the Alurus.
The Alurus.
Yeah.
Ah, okay. Oh, there are different clans in Nubian community.
Yeah.
Aluru is one of them.
Yeah, there is Muru.
Wow.
There are different types.
Oh, and you are from which clan?
Yeah, but we are all one.
Yeah.
Yeah.
You are from which clan?
Aluru.
Aluru.
Yeah.
Ah, okay. So unaishi Kambi Aluru.
Mimi naishi Kambi Aluru.
Oh, nice. Okay. So were you born and raised in Kibra?
Yeah, I was born and raised in Kibra. My primary school was in Toi Primary.
Toi Primary.
Yeah, I schooled in Toi Primary and I completed my standard 8 in 1998, and then I joined Nairobi Milimani Secondary School.
Yeah. Ah, in 2001.
Yeah, that is in 2003. I mean 1999. That was when I joined Nairobi Milimani Secondary, and then I completed in around 2003.
Okay. Ah, okay. Okay.
Yeah.
Wow. And then from there, what?
After that, actually, I got lucky and got myself a job in a printing firm.
Yeah.
We used to deal with branding and everything. So I was so by that time when I was after school, I was linked up to get a job somewhere.
Okay.
Yeah. So one of my cousins, she was working in a certain company, and she told me that there is no need of you staying idle at home.
Yeah.
You can come over and then you join us into our work.
You do something.
Yeah, do something rather than just staying there.
Yeah.
You know, idle mind, it is a devil's workshop.
Yeah, true.
Yeah. So I worked there, and I worked there. I went there as a laborer.
Yeah.
I knew some few things. I became a storekeeper into that company. I worked there for like 3 years.
Yeah.
I gained some experiences in printing firm and the branding things and everything, anything which was an advertising material. Yeah, so after that, I accumulated some of experiences.
Yeah.
And then I went and joined another company. It is called AdScreen Print Limited.
Okay. Art screen.
No, AdScreen was the one that I was working. I joined another one.
Yeah.
It was called Print Options.
Print options.
It used to be a security print company.
Okay.
Yeah, I went there, I worked there, and I became, from the previous company that I was, I elevated to become, I became there as a supervisor, and then I became as a storekeeper.
Yeah.
I became a custodian there.
Just to keep. Okay.
So when I got the other company, I was given a chance to be a storekeeper into that company. And it was a security print company. We used to deal with government materials, those transcripts, diplomas, degrees.
Yeah. Yeah.
Yeah, we got those tenders from all the counties in Kenya. Yeah.
Is that way you still work up to date?
No, actually, I completed there. I worked there for like 5 years.
Yeah.
After that, I got a greener pasture into another company, which is, it was a pharmaceutical company.
Yeah.
I was just linked there by a good friend.
Yeah.
And actually he asked me if I heard that you're working in a certain company as a storekeeper. We can link you to our company.
Mm.
You can work there as a storekeeper too.
Yeah.
So I elevated there, and then I went to that company. It was a pharmaceutical company.
Seems like you had some good connections.
Yeah, just a bit. It was just a bit of connections, yeah.
Yeah.
So I went there. I got my chance, a job there.
Yeah.
I worked there as a storekeeper. It was a pharmaceutical company.
Yeah.
It used to be called Meditech International.
Okay, Meditech.
Yeah, Meditech PVT International.
Yeah.
It had only one agent. The mother company was in Dubai. It used to be called Jufa Products.
Okay. Oh.
Yeah. And then in that company, we had so many, we received so many tenders from the government, like Moi Teaching and Referral Hospital, Aga Khan.
Mm.
We used to supply them so many drugs from our company.
Yeah. It must have been a well-paying job.
Yeah, yeah, it used to be good, not bad.
Yeah.
I worked there.
And did you get to travel to Dubai now that it was?
Actually, no, actually, unfortunately, our company was shut down because we got some hitches around hitches here and there.
Yeah. Ah, okay.
And then the company was closed down, unfortunately.
Mm. Yeah.
After that, I decided to venture into a business, transport business.
Mm.
One of my friends, we decided to, the cash that I had and I had saved, we decided to open up a transport business.
Mm. Okay.
We opened up a transportation business. We got a tender from a certain company of lawyers. The guy was working into that company.
Ah. Yeah.
And then, God willingly, everything went well. We got the tender there, we worked there. And then actually employed, you had these vans, yeah, these X-Tours.
So your company was, you had cars or what kind of transport? Okay. Oh, yeah.
It used to carry those lawyers from the offices in Westlands to RD House.
Yeah.
That was the place where their errands were.
Ah. Yeah.
So we worked. I mean, we prolonged the business until a certain point whereby our businesses went down. That business went down.
Mm.
So Waswahili wanasema siku zote mtafutaye afi roho na achoki.
A choke. Eh. Yeah.
So nikaamua nika venture into matatu business. Na even one of my matatu was working in Yaya Center, Yaya Posta.
Mm-hmm.
I employed some youths there.
Okay.
It was like 2-3 matatus eh.
Wow.
So nikaona ina chapa chapa job hapa hapa na kule.
Mm.
Nikaamua nichukue matatu nicheze mambo za graffiti. Unaona, nikaona graffiti ikachapa chapa job ya kuhaya nini.
Okay. Mm.
So nikaamua nipeleke Coast. Nikaona business ya imerudi chini kidogo hapa ya 14 seaters.
Yeah.
So nikaamua nipeleke Mombasa.
Uh-huh.
Ifanye kule. At least unajua businesses ya pale 14 seaters are many, 33 seaters are less.
Okay.
Because in Nairobi actually 33 seaters imemaliza zile 14 seaters nguvu.
Yeah. Mm.
Unaona, so nikaamua nipeleke pale ifanye kazi.
Sasa iko huko mpaka saizi.
Hayo iko pale nafanya kazi.
Aha.
And then I'm into menswear business, clothing.
Oh. Naona luku inaweza luku.
Tunapiga piga tu ile ya jaro tu ya kujaribu jaribu tu.
Napiga luku. Okay. Wow. So that's how far your journey has been.
Yeah, my journey. And then before I used to be into different youth groups.
Mm.
There was a youth group which we used to call it Youth in Action before even I joined the first company that I was working.
Mm.
Actually, I forgot.
Yeah.
It used to be called the Youth in Action.
Youth in action.
We used to deal with cleaning and everything in our jurisdiction.
Cleaning za mtaa.
Yeah, could go unclog zile the drainages and everything.
Yeah. Sewer lines. Yeah, drainage.
Taka ile taka ilikuwa ni kama taka ni pato.
Mm. Oh, taka ni pato.
Yeah, so kila wiki at least tulikuwa tunapata ile kuziokota, watoto vijana tunapata kama 50 yetu, bora tuweke place ikuwe clean.
At least.
Place iko ndio tulikuwa tunajaribu hapo mbeleni. By then bado organizations hazikuwa zimeingia mtaani sana.
Okay. Mm.
By then it was Carolina for Kibra, and then kulikuwa na Kiko Shape.
Yeah. Kikoshe pale chini.
Yeah, nadhani ilikuwa Shofco before zamani.
Yeah. So saizi bado uko kwa hiyo biz ya matatu,
So niko kwa bizi yangu ya matatu na niko na katika cloth line.
cloth line.
Yeah.
All right. Now Makina Ward.
Yeah.
Why have you decided to vie for this position?
Actually, I decided to vie before into the youth groups that I used to be in.
Mm. Mm. Yeah.
I was a chairman, eh?
You're the chairman.
And every elections that we used to conduct, I became the winner to be elevated to be a chairman.
Yeah. Okay.
So nikaona hapa nimetosha mboga, nikasema maze 2017 ikafika nikasema Hapa lazima nijaribu juu hata katika ile msikiti ambayo iko kule kwetu karibu, I was elected as the chairman in that mosque, yeah.
Yeah. Well, yeah. Okay.
So nikaona hapa kama naelectiwa hapa chairman, hapa chairman, wacha nijaribu hii siasa, maybe kuna damu ya ka leadership kadogo pale ndani yangu, wacha nijaribu nione nitafika wapi.
Wow. Kuna leadership. Kidogo. Kananifuata.
So nika decide, nikaona njia rahisi nijaribu na Jubilee.
Yeah.
By then it was in 2017 when I tried to contest.
Yeah.
So nikajaribu 2017 na Jubilee. Nikajaribu jaribu, I trounced with the other people and then I took the certificate. I became number one into the primaries.
Yeah, nominations.
I represented Jubilee in 2017 in Makina Ward.
And you became
Unfortunately, I didn't make it. And all I can say is that it is not that I didn't make it, it was my strategy was low. As a good politician, you always say that it was the votes which were not enough.
Yeah.
It were the votes which were not enough.
The votes were, how many votes did you get?
Actually, I got 2,300 votes. Yeah.
2,300. Yeah.
So nikisema ya kwamba nilishindwa, wale wafuasi wangu watavunjika moyo.
Yeah.
So kitu muhimu ni kura zikutosha. Ndio maanake turudi kwa drawing board, tupige mikakati ni gani ndio ile kura itoshe.
Hazikutosha. Yeah. Itoke. Itoshe. Sasa hii ni 2022.
So nikaona, yeah, so 2022 ikafika, nikasema bana, nilijaribu nikatoka hiyo namba 3, si mbaya.
Unavie na chama gani?
Namba 3 kuruka hii namba 2 kufika namba 1 si mbaya, niking'ang'ana nikasema acha niamue nivae na ODM.
Yeah. Yes.
Nikaona acha nirudi nyumbani.
Sasa hii unavie na ODM.
Sasa hii navai na ODM.
Okay.
Na njia yangu pia nimeona kuvai na ODM ni njia rahisi sana kuchukua kiti hapa. Kwa tayari tunajua ni stronghold ya ODM.
Okay.
Na watu wengi wanasema hii ni bedroom ya baba.
Yeah.
So nimerudi nirudi nyumbani nijaribu kung'ang'ana itakuwaje.
Okay.
Na wafuasi wengi huku sana ni wa ODM.
Mko wangapi saa hizi wanang'ang'ania Makina?
Katika mikakati, katika hiyo ukimbizi wetu wa ODM ya aspirants ambao tuko aspirants wa 6.
6.
6.
Hapo ni Makina peke yake.
Hapa ni Makina au ni ODM.
ODM.
Wale wengine sina habari sana na wao.
Bado kuna chama zingine.
Yao ni chama zingine, kuna DAP Kenya, kuna UDA, kuna Jubilee iko pale under Azimio pia wako katika tikiti.
Okay. Yeah. So unajihisi uko tayari kwa hii race?
Najihisi niko tayari kwa mapenzi ya Mungu. Bado we have only three weeks to the primaries.
Nomination. Yeah.
It will be held on 21st of April.
Yeah.
That will be on Thursday. Wafuasi wangu wako pale nje pia nayo wajue hiyo siku ndio hiyo inaenda kufika. It will be a one day event, but it will be a tough one.
A very tough one.
A very tough one. So wakae ngumu, tung'ang'ane, tujue tutashika hiyo barabara namna gani.
Yeah.
Na kama wananiona pale naomba kura zao kwa moyo mkunjufu na heshima ya juu.
Plan zako kwa watu Makina ni nini?
Number one, yeah, number one plan yangu kwa watu wa Makina, nikiongea issues za bursaries.
Ukiingia hapo utawafanyia nini? Yeah.
Mimi kama MCA wao mtarajiwa kwa mapenzi ya Maulana.
Yeah.
Number one, equal distributions of bursaries.
Yeah.
Unaona, ukiangalia bursaries zinatoka, kuna bursaries zinatoka like mpaka milioni 9. Unaona, sisi wakazi wa Makina pale unapata watu wanapata kubaguliwa katika kupewa zile bursaries. So mimi niliamua katika komiti yangu nikichukua kiti kwa mapenzi ya Mungu, nilikuwa nataka niweke kila kabila on board.
Okay.
Niko na kila kabila ambao wanaishi kule Makina. Nikichukua, we have like 13 villages ndani ya Makina.
Yeah.
Nikiwa na wale wakazi wa pale wanao represent kabila zao wale wako ndani. At least bursary zikitoka, kuna watoto ambao katika society hawajiwezi na ni wazuri sana kwa masomo. At least tusaidiane, na kuna organizations ambazo zimeng'ang'ana kukita mizizi kuempower wale watoto wajiwezi kwa masomo, wanajaribu kuwasaidia kusoma.
Yeah.
Tutasaidiana upande huo, itakuwa ni rahisi. Tutajaribu kumonitor watu wanahitaji hizo basari zaidi na wale wanahitaji kupata wapate kwa haki. Ikikuja kwa meza ni basari milioni 8, niambie zile kabila ambazo ziko kwa meza, bwana, ndugu yangu wa Kijaluo, basari yetu ndio hii, watu wako na represent namna hii. Ndugu wangu wa Kiluhya, basari zenu ziko hapa, wa Kikisii basari ziko hapa, tunasaidiana vipi?
Kuna ma MCA wengi wanalalamika kwamba basari haitoshi.
Yeah.
Sasa wewe utahakikisha aje hiyo equal distribution imefanyika?
So tukiona ile equal distribution, tutaweka ile percentage, tuangalie tumefika
Kama unafaa kupeana 5000, uta reduce ikuwe 25 ndio watu watosha.
at least watu wapate. Umeona? Kwa njia nyingine tutaona, yani tujaribu kujifix. Unajua ukiwa baba katika nyumba uko na mkati mzima, it has like 11 loaves.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona, wewe uko na watoto pengine zaidi ya hiyo. Unajua njia rahisi kuona mwingine asikasirike, utakata ile yenye haijatosha uongezee mwingine ndio wengine wapate.
Okay.
Yeah.
So number one, bursary. Number two?
Yeah, number two, tukuja masala ya empowerment ya youths, eh? Ya youths tunaweza sema watoto tuseme vijana wa kike na wa kiume. Unaona? Na kuna wale ambao wajiwezi katika society, katika wanaita mujtama.
Yeah.
Unaona, kwa community yetu hii yenye tuko ndani yake.
Yeah.
Kuna wamama ambao ni wajane katika society.
Mm.
Unaona, njia rahisi ile tutasaidia, kuna tunaweza lobby, kuna vile government ilikuwa inatoa ward funds ambao around 19 million.
Yeah.
Kuna devolved funds ambazo zinazunguka pale.
Yeah.
Unaona, tuna at least tuone tutawasaidiaje kuempower zile biashara zao ndogo ndogo.
Mm.
Ukiangalia huku nje biashara zile zinatendeka, ni biashara zile ndogo ndogo. Kuna watu wanauza chips, viazi karai, kuna watu biashara ndogo ndogo wameweka kwa barabara, wenye wanauza samaki, wenye wanauza mahindi, wenye wameweka biashara zao sokoni pale.
Mm.
Kuna mtu analeta vitu kutoka mbali, kama ni ndizi, kama ni nini.
Yeah.
Tuone vile tunaweza waform sacco zao, zile groups, hata kama ni CBOs.
Mm.
Tunajua groups ngapi ambazo tuko ndani ya Makina ambazo zina reside pale.
Mm.
Tuone tutawasaidiaje katika zile groups zao, zile funds zikikuja.
Okay.
Na it is not a must that we only tegemea the funds which are in the county government.
Mm.
Kuna funds ambazo tunaweza lobby from other investors ambao watakuja kutu boost hapo tuwasaidie.
Mm. Okay.
Yeah.
Number three,
Number 3, issue ya maji.
maji.
Issue ya maji imekithiri sana area ya Makina Ward.
Mm.
Ukiangalia saizi government imetutengenezea pale borehole, imetuchimbia borehole pale.
Mm.
Ile borehole imetuchimbia, we have only 3 water points ambazo zimewekwa pale.
Mm-hmm.
Zile water points to at least tunaweza extend. We have 13 villages in Makina Ward. We can extend those water points.
Mm.
Itakuwa ni rahisi kutoka kwa ile borehole. Hata tukipata funds zingine tuchimbe borehole zingine.
Yeah.
Unaona, na tupate storage ya kutosha. Unapata mama anatoka karibu mita 500 meters na ujauzito umebana na mtungi.
Mm. Mm.
Unaona, wewe kama mkaazi na umepata representative ambaye yuko pale na ako na uwezo, anaweza simama kwa floor ya county avuruge ya kwamba mimi, yeye kama kiongozi ambaye ni representative kutoka Makina, anatoka katika kitongoji, yeye ndio anafaa kupatiwa first priority.
Mm. Yeah.
Unaona, mtu wa kitongoji pale, unajua baadhi ya places kama for instance I can give you a place like Makongeni, huwezi pata mtu ako na mita yake kwa mlango, but ukienda mahali kama Kileleshwa, mtu ako na mita yake, anajua anahesabu maji, lakini yule wa pale anatafuta ile water point, ataenda kuchota maji yake, ataipata vipi?
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
So those water points inakuwa ni better. It is only piping.
Piping.
Piping na submeters ambayo unajua maji fulani imeenda kitongoji, I mean, village fulani ambayo iko Makina Ward, wataipata pale.
Mm. Okay.
Tukipata hata mfadhili atatuchimbia borehole lingine, better. The good thing is the storage.
Mm.
Leo hata kama vile tuna kitongoji yetu kume nyumba ziko squeezed, leo NYS wamekuja wakatujengea choo.
Mm. Mm.
Tumetoa nafasi ya kuweka choo. Tuwezi kosa nafasi ya kuweka tanks kubwa, place mtu atajitolea tuweke tanks, hata tanks siku hizi inaenda juu, ikuwe na storage ya kutosha, ambao wale wakazi wa ile village moja wakuwe na storage yao hata kama ni 30,000 liters.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Watu wakuwe wanachota maji yao hapa. Hata kama mtu atachota stock yake, baada ya wiki maji ingine itakuja.
Itakuwa imekaa. Yeah.
Naona, na kuna wale youth groups ambao watataka kazi ya kusaidia watu wabebewe mpaka kwa mlango yao.
Yes.
Tunaweza empower ile groups ambazo ziko kwa zile villages, wapate ile tuktuk ambazo tunaziona zinakimbia kwa hizi kijiji yetu, wapate tuktuk mbili tatu iwasaidie wabebe wa mama wao maji wapeleke kwa nyumba.
Yeah. Yeah.
Hata yule kijana apate empowerment.
Mm.
Unaona, awe na kazi yake, at least nimeleta maji nimelipwa.
Nimepata kakitu.
Unanipata? But maji ndio ule mama anajua ni ya bure. Kuna uwezo anaweza enda kwa ile water point ateke.
Mm.
I can just give you an example, like in Majengo.
Yeah.
There's a slum like Kibra.
Mm.
There are water points around those places. You can come, you pay your 10 shillings, and then you use the water the way you want.
Okay.
Yeah.
Wow. So bursary, financial empowerment, and maji. Is there anything else?
Na maji.
Ama hizo sasa ndio?
Yeah, I have like 9.
Oh, the fourth one.
Tunaenda sasa katika waste management.
Okay.
Waswahili wanaita taka gumu.
Eh.
Ukiangalia katika wadi yetu ya Makina, hiyo ni donda sugu sana.
Mm. Mm-hmm.
Ukiangalia mitaro, watu wote, mtu anajua vizuri sana. Kuna mtu anakuwa na ile tabia, unajua kuna si watu wote wana tabia same. Mtu atakuja achukue takataka aende akatupe kwa mtaro ambaye inazuia maji ama mtu aende akatupe takataka ama in an open place, hakuna kukusanya ile takataka njia rahisi.
Mm. Kuflow, yeah. Mm. Yeah.
Unajua tuko na magonjwa mengi. Leo unaenda hospitali, ukifika pale unaambiwanga amoeba.
Mm.
Amoeba. Unaona shida inakuja nini? Ile uchafu ambazo ziko pale zimewekwa hanging, eh?
Yeah.
Zimepegwa pegwa kila pahali, unapata mtu anatupa takataka. Kuna yule mfanya biashara mdogo anauza pale chips, watoto wetu hao wanazunguka pale kwa barabara wananunua. So akinunua unapata ile maradhi na anapata kupata ile maradhi.
Mm.
So njia rahisi ile kwao hizo 13 villages we can identify the youth groups which are there.
Mm.
Tukae nao chini tuambie, bwana sikiza my brother, kuna nyinyi katika hii area hapa mko wasichana na vijana, mtasaidiana vipi katika masala ya kufanya nini ya hizi masala za hizi taka.
Mm. Mm.
Tunaweza tafuta njia rahisi.
Funds zinatoka county. Dustbin leo ukiona ile dustbin kubwa, before zama za 1997 we used to have dustbins in every place, zile za county government ya chuma. Leo itakuwa shida gani sisi kupata dustbins kama zile zirudi kwa kila nyumba ambayo iko Kibra hapa, na tutafute point ambayo hizo takataka wale vijana wanaweza kuja wakazichukua kamwaga in a fee of only 20 ama 30 shillings every week. Akisema leo mimi nakuja, ndakuja Josh nikuchukulie takataka hapa na 50 bob kwa nyumba yako, huwezi kata every week. Akuja achukue akuwe na tuktuk ambayo inabeba takataka inapeleka kwa point. County government buses zikuje hizo ma lori zikuje zichukue takataka. I saw something like that in Tala, Machakos County. Wameweka zile pipa. Kuna siku tu NYS ilipokuwa hapo waliweka pipa area ya Makina hapo DC stage waliweka, lakini ilikuja ikatolewa. Naona, so tuta identify a point whereby hizo takataka vijana kama youth groups watakuwa kila village, wako kwa circles, wanachukua zile dustbins ambazo tunaweza waprovidea.
Wonderful.
Kwa mfano, kwa mapenzi ya Mungu, nikichukua kiti na hizo dustbins tuweke kila nyumba za plastic zile ndogo ndogo.
Yeah. Okay. Yeah.
It costs only 1200 shillings, that the big one.
Yeah.
Ukipatiana kila pahali, unajua hii area ya Karanja kuna dustbins color ya red. Ukienda Makongeni kuna color ya green, kunaenda pale ingine kuna color fulani. Ile youth groups wataji-identify nazo, wanachukua wanapeleka point. Tutakuwa na mujtama ambaye ni safi na bado itakuwa ni taka ni pato. Kwa upande gani? Tutapata investors ambao watakuja kutukuza kwa masala ya kufanya zile taka zitufaidi kwa upande mwingine.
Okay.
Kama iwe ni taka ni pato, itusaidie.
Do you think the current MCA has performed his duties as required?
Actually, what I can say is that he hasn't.
Yeah. He hasn't.
He hasn't.
Why?
Because ukiangalia the things that I'm talking about, they are just simple things to be implemented.
Yeah. Yeah.
And the funds are there in the county.
Yeah.
Unaona? He has to forward there are bills that he was supposed to table them in the county government. I mean in the county floors of the county assembly. Unaona, kuna bills kadhaa ukimuuliza kuna bills gani ameziforward, hakuna. Unaona? Number one, tuna at least sisi ni mayatima, we are orphans because we are from an informal settlement. Ambapo ukiangalia leo dunia nzima NGOs zinakuwa wapi?
Kibra.
Informal settlement.
Informal settlements, yeah.
Ukienda Mathare NGOs zinakimbizwa huko. Hakuna NGO utapata iko Kileleshwa.
Korogocho.
Ati Lavington kuna NGO huko inaenda kuambia gongea mtu mlango ati niaje njoo nikupatie kazi. Fanya hivi na hivi.
Yeah.
Yeah.
So are there anything good?
Yeah, I just wanted to add some
Yeah.
issue ya disaster management, eh?
Yeah.
Ukiangalia tuna shida nyingi ambazo zinatukabili kama wakazi wa Kibra au wakazi wa Makina ama wa Kibra as a whole. Kuna time unapata nyumba zinachomeka tu moto, na kabla county government ifike hapa watu washaathirika.
Moto, moto. Yeah.
Tutakuwa na ile program ya fundraising, tujue vizuri sana huyu ameathirika, tutasaidiana vipi na yeye. Huyu mwenye ameathirika nyumba yake imechomeka, hatuwezi kuja tu tunakupatia mabati 5 na mattress moja.
Yeah.
Lazima tuko at least na mikakati mzuri ambayo tunajua fundraising yetu tuko pale fulani na pesa fulani, tuna kabila fulani ambazo zinaishi pale fulani, watu wako wameathirika, njoo tukusaidie hivi.
Yeah.
Haya, fire engine inafaa ikae hapa, fire engine moja. Walikuwa wamesema ya kwamba kila constituency ambazo we have like 17 constituencies in Nairobi with 85 wards in it, of Makina which is one of them, wangekuwa wameweka at least fire engine inakaa hapa hivi kwa DC grounds. Kukiwa na shida ya moto kama kuingia ingia shida, barabara zimefunguliwa kidogo, si lazima iwe ile fire engine kubwa. Tunaweza, kuna zile za G4S, zile Land Rovers, fire engine inaweza ingia rahisi kule ndani.
Yeah.
Tunaweza empower vijana tuwafunze masala ya kuzima moto. Kuna watu wanaendaka kuzima moto na mandoo, wanapanda mabati, bado tunapata maafa kwa ule ule mtu amekuja kusaidia, ule moto yake inaenda kuzimwa.
Anapata ma injuries.
Anapata ma injuries tena. Unaona sasa hii haikui fiti.
Yeah.
Tunasaidia huku inakuwa ni solution tunatafuta, but si ndio tunajiumiza.
Yeah.
Alafu upande ya sports, tunaweza ng'ang'ana at least tukuze zile talanta. Kibra tuko na talanta nyingi, football ni moja wapo, tena ile kubwa. Kuna boxing, boxing zilikuwa zamani, talanta zinaisha hivi.
Okay.
Na hizo talanta zinaisha kwa njia gani? Drug abuse. Unaona? Unapata msichana ni mzuri sana boxer, msichana ni mzuri sana footballer.
Yeah.
Unaona? Katika jamii haizi tengwa na ile talanta yake. Unaona? Ukiangalia kama Leila Ali ni boxer mzuri sana, mtoto wa Mohamed Ali. Ana talanta yule mtoto wa kike. Unaona? Leo tukata katika hii community yetu unapata tuko na boxers wazuri, tuko na footballers ambao ni wazuri, kuna artists. Unaona? Artists ambao ni wale wazuri wazuri ambao wanafanya shughuli. Tunaweza kukuza hizo talanta. You see, in Kibra hatuna youth center. Unaona?
Hata naweza sema Makina pale mimi nasimama, wacha niachane na Kibra as a whole because sio kwa tikiti ya ubunge, niko kwa hii tikiti ya chini ya Makina Ward. Tunaweza tafuta njia rahisi. Kama NYS tunaweza ipea nafasi ya kujenga choo na mabafu. Tunaweza pata nafasi ya kuweka youth center. Wakuje wakuze talanta yao hapo. Computers tuweke hapo, tupate mfadhili atuletee macherehani. Wenye wanataka kujifunza beauty wakuwe hapo, tukue na hall ya boxing. Naona wajisaidie.
Wow. Ladies and gentlemen, this is KiberaNewsNetwork. SISIMTAANI is the show, and we are live on air with Nesto himself, telling us his journey, his story in his own words. Stay tuned, and if you have anything or any questions for him, please be sure to type it under our comment section on YouTube, and we'll be able to read it later. You can also reach us through WhatsApp 0794590404, and we will have you heard. Where did you get your name, Nesto? Is it a nickname? Or?
Actually, it is a nickname which I got. I got it in Kisumu.
Oh.
I was given that name in Kisumu when I used to school there.
Does it have a meaning?
It doesn't have a meaning. It was just a friend of mine who gave me that name. I used to love reggae a lot those days.
Yeah. Okay.
So rather than him calling me Nesta Male, he used to call me that.
Okay.
He changed the name to Nesto.
Nesto.
So na ndio ikashika, na ndio ikashika hivyo.
Na ikabaki hivyo.
Na ndio ikabaki hivyo.
Wow. That's good.
Yeah.
So is there anything good that you'd say the current MCA has done? Apart from,
Actually, even though we are opponents, there is nothing good that he has done.
yeah, is there something you can appreciate?
No, nothing.
Why?
If you can see, even if outside your office here, you can see the road the way it is.
Yeah. Yeah.
It has been, it is just, it was, it used to be pothole. It used to be, actually it was, it used to, it was supposed to be prepared.
Mm.
It was supposed to be repaired, but it has not been repaired well.
Okay.
And recently when we had this rainy season, the road was totally pathetic.
Mm. Yeah.
And you can attest to that because you are a resident of this place, Karanja Road.
True. Mm.
Yeah.
Okay. So there is nothing you can appreciate, nothing to smile about.
Nothing. Nothing to smile about. That's why I'm urging the people of Makina Ward, the beloved people of Makina Ward, to vote me in
Okay. Yeah. So that you can bring good, positive change.
so as they can bring good and positive change.
Yeah. People believe that for you to join politics, you must have money. Do you have the money?
Actually, the money that I have, it is just a little.
Yeah.
But the most important thing is that the major support that I'm only focusing on, it is only God's support.
Yeah.
God the Father, not God Father.
Yeah.
That is what I'm only putting in my thoughts on.
Okay.
It is only God the Father.
Okay. How is this? How difficult is it to vie for a political position in a place like Kibra, now Makina for this case?
Yeah, you see, actually, yeah, I tried.
You tried in 2017 and now you're back again with a different party.
Yeah, but because actually in 2017 when I tried to contest for the seat,
Mm.
this place, it is an opposition stronghold, number one.
Yeah. Mm.
And the party that I came with in 2017, it wasn't that strong party for me to clinch the seat.
Mm. Mm. Okay. Mm.
So I tried my very best, but the party matters a lot.
So the party matters a lot. Okay.
Yeah, party matters a lot, totally.
Okay. Mm.
Yeah. Because let's say, for instance, I give you an example.
Wow. Mm.
A party matters a lot, and the most important thing is that how you're going to talk to that people, to those people who are residing into that certain ward.
Mm. Mm.
You see, like for instance, I can tell you for free, if today you go and you go and contest with the ODM ticket in a place like Kirinyaga, it doesn't have that much popularity.
Mm. Mm. Yeah.
That's why sometimes even the party itself, it cannot appoint a person to go and contest into those places. They just leave it like that.
Yeah. Mm.
Yeah.
Okay. So you've decided this time is ODM.
Yeah, ODM.
All right. Tell me about your family. You have a family?
Yeah, actually, I'm a family man.
Mm-hmm.
I'm a father, and I'm a husband.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, I have 3 kids, 2 boys and 1 girl.
How many kids? Three kids. Okay.
Yeah.
Wow. Two boys and one girl.
Yeah.
Yeah, so I need you to talk to your people of Makina. I know you have already said what you want to do for them. Now convince them to vote for you, facing that camera, that how make them understand that you are the best candidate for them.
Oh, okay. Yeah.
Mm-hmm.
Wakazi wa Makina, Kwanza kabisa nashukuru fursa hii kupatiwa na ndugu yangu Bwana Joshua hapa. Kwanza kabisa shukrani zote inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye ametujalia siku ya leo tuko na anatujalia leo tumekuja mpaka electioneering period ambaye leo tunang'ang'ana kutafuta kiti ya Makina. Mimi kwa majina naitwa Abzed Mohamed, kwa wale wasionijua nickname yangu ni Nesto. Nilijaribu 2017 na tikiti ya Jubilee, lakini kura yetu ndio haikutosha kwa wale walionipigia na kwa wale hawakunipigia. Na leo nimerudi katika kinyang'anyiro na kuna shughuli chache ambazo nimetaja hapa kama manifesto zangu ambazo nitawafanyia wakazi wa Makina. Ya kwanza, equal distributions of bursaries, nihakikishe nimeweka kabila zote ndani ya komiti yangu, tuone tutasaidiana vipi. Tuna shida ambazo zinatukabili kama wana Makina. Shida ya kwanza ukiangalia issues za maji zimetu affect sana. Tunahitaji kupata mikakati ama suluhisho zaidi bora ambayo itakidhi wakazi wa Makina wapate kusaidika na kupata maji kwa kila village ambayo inaishi Makina. Issue ya kazi kwa vijana na wanawake na wale wasiojiweza katika mujtama wetu ama society. Kuna funds ambazo zinatoka zile devolved funds na ward funds, na at least tunaweza lobby upande mwingine kando kwa mashirika tofauti tofauti wajaribu kutuempower kama sisi wakazi wa Makina, wale ambao wasiojiweza wapate usaidizi ya kuanza biashara ama wafunguliwe biashara, waone njia gani ama mikakati gani watakaorudisha zile fedha ili ibidi kukithiri watu wengine, yani si tukithiri kote, yani sote tupate kuangamia katika ile uchochole, wengine wapate njia rahisi ya kupata kufaidika na ile pesa ambayo watu wengine watakuwa wamerudisha kama imewasaidia. Na masala ya taka gumu, solid waste management, to at least tutang'ang'ana katika mikakati ya hali ya juu, mimi pamoja na timu yangu na wakazi wa Makina wapendwa wote. Njia rahisi tupate dustbins ya kila place ambayo kama ni village ziko pale, ikuwe ni Kambi Muru, Makongeni, Karanja, tuwe na dustbins at least kwa kila nyumba yenye vijana ambao wanaishi pale tuweke kama youth groups kwa zile circles, tuwaweke wasichana na watoto wa kiume wasaidiane na wale wakazi wa pale kuweka ile pahali iwe safi. Ikifika masala ya pia, nikiongelea masala ya drug abuse, njia rahisi tukipata youth center katika Makina ward ile ambayo itaweka vijana wetu busy. Tuongee masala ya sex education, mambo ya drug abuse. Leo ukiangalia katika society mtu ana lose hope, anaingia katika drugs, anaona ni kama pengine mzazi wake amemsahau kumsaidia apate college kama yule jirani mwingine, pengine yule mzazi hajiwezi. So katika ile subira, tukiwa na ile mikakati rahisi, tumepata investors ama pesa ya county ambayo itatusaidia kwa ile youth center, watu wajikeep busy pale. Kutakuwa na makompyuta, tailoring, mtu yote ambaye atafanya mambo ya masonry, plumbing, watu tutafuta hata professionals ambao watafunza wale vijana wetu wapate ile certificate ambayo itakuwa recognized na government, ya wapate kusaidika, wasaidike kote, wapate kupata kazi nje nje mbali, ama na pia tutakuwa na ofisi yetu ambayo tutasaidia watu kuapply kazi ya nje na within Kenya yetu.
Your time is running out, your time. Okay. Wow.
Asanteni sana wakazi wa Makina, Mungu awabariki na naomba kura yenu tarehe 21 ni wakati wetu wa nominations za ODM ambao wameregister kama members wa party ndio wataruhusiwa kupiga kura. Tunaomba mjitokeze kwa wingi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
All right. Kuna time ulionekana ukisupport Deputy President William Ruto. Is it true? Or how did you change your mind?
Actually, before, when I didn't support the deputy president.
Yeah.
I supported Uhuru Kenyatta. He was my party leader because I was in Jubilee.
Oh, you supported Uhuru. Okay.
Yeah. And then by then, it was in 2020, it was that by election which was in Kibra.
Yeah.
That was when I backed out of Jubilee, and then I decided to join the other party, which is this other party, which is ODM.
Why did you change?
Yeah, because actually, what made me change my stand to come and support ODM, it is because of my interest, number one, and the interest of the people of Makina.
Yeah. Okay.
Because if definitely contest with that ticket, it will be so easy for me to clinch the seat and to help the people of Makina, because it is an ODM stronghold.
Okay. Okay. Yeah.
And the one which is major one, the democracy that Raila Odinga has in this country is a good human.
Yeah.
I mean, is a good human rights activist and a politician, a good politician who is a human rights activist. Yeah?
Yeah.
Ni mwanademokrasia wa hali ya juu.
That's why nikaona he's my presidential candidate.
Okay.
He's my presidential candidate. Hakuna ati pale nitaonekana siko loyal.
Yeah.
Nasema ya kwamba he's my party leader, I will support his presidency.
Yeah.
Naona na nitapigia chama ya ODM debe liwe liwalo.
Yeah. Okay.
Na ndo nimekuwa hapo, niko kwa ODM to stay.
Wow.
Yeah.
Are your parents still around?
Actually, my parents died long time ago. My dad died in 1998, 2008, and my mom died in 1997.
Okay. Oh, yeah. Okay.
Yeah.
Sorry. And what do you do during your free time?
Actually, during my free time, as I told you earlier on, I have my business. I have a shop in town whereby I deal with this menswear clothing and some other small businesses that I'm doing.
Yeah. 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 Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Do you love football, soccer?
Yeah, I love football.
What are your teams?
First of all, my team in Kibra is Kibra United.
Kibra United.
That is my team.
Okay.
Tukienda ngazi za juu, Manchester is my team.
Manchester United.
Yeah.
Na Kenya Premier League?
Katikati ndo sasa nikirudi katikati hapo, mi ni mtu wa Gor Mahia.
Eh. Wewe ni mtu wa Kogalo.
Mtu wa Gor Mahia, mtu wa Kogalo.
Okay. But Steve, do you have anyone saying anything or asking any question to Nesto so far? No. Perhaps if there is anything you want to share that I've not asked you, you might still have a story or anything else you want to say.
Actually, what I can say is that I truly appreciate you guys for the moment.
Yeah. Yeah.
It is an awesome one, eh?
Yeah.
And it is a good initiative. Eh?
Yeah.
That is my vote of thanks to you guys.
Yeah.
Yeah.
Do you know Kibera News Network? Or this is the first time?
I've heard about it. Eh? I've heard about it.
Okay.
Yeah.
You have also heard about SISIMTAANI?
Yeah, I've heard about it.
Where?
I've seen it some other days before. Yeah.
Okay, if you don't have anything else to say, I think we can end the show at that point. Steve, no one is asking Nesto anything? Okay, both on WhatsApp and YouTube? Okay. If not, that's okay. Thank you very much, guys, for tuning in and for watching this show. This has been Kibera News Network, your number one Kibera News channel, and the show has been SISIMTAANI with me, Josh, and we've been hosting Nesto Mwenyewe, vying for Makina Award 2022. Thank you once again. Until we meet again next week, bye-bye.
Bye bye. Thanks, bro. I appreciate.
Thank you. Sasa.
Sawa. Asante.